Lazima watu watofautishe kwanza. Kuna moto gesi kwenye gesi, mtungi wa gesi. Alafu kuna moto unawaka kwenye sufuria unapokuwa unapika. Kwa hivi vitu viwili tofauti na jinsi ya kuvizima ni tofauti pia. Kwa mfano kama tuchukulie bahati mbaya imetokea moto umewaka kwenye mtungi wa gesi. Kwa sababu pale kwenye mtungi wa gesi kuna regulator pale. Ikatokea bahati mbaya labda sufuria iliangukia, moto kaanza kuwaka.
Na kama ambavyo unaona picha kama ile pale.
Yeah, of course ile pale ni demonstration inaonyesha madhara sasa ya kumwaga maji kwenye moto wa mafuta. Yaani ni mafuta yamechemka, yamefika nyuzi joto, yamewaka kama vile. Sasa mtu kwa sababu hajui ni dada wa kazi anamwaga maji kama vile.
Aha, kwa hiyo ukimwaga maji katika moto wa mafuta kama yake ni kama unaochochea.
Unauchochea, yani lita moja inazalisha mpaka lita 1700 za mvuke. Unakuwa mkubwa. Kwa hiyo kama mtengeneza picha na ile picha inaonyesha kwamba unaona kama vile ndio umesahau sasa. Moto unawaka kama vile wewe haupo pale. Yale ni mafuta yale, sio? Angalia yanaendelea kuchemka, yanaenda kuchemka, wewe haupo. Baadaye unakuja kuja wewe unakuta ile hatua sasa moto umewaka kama vile.
Kama hivyo.
Sasa ndio mdada wa kazi amefika pale anakuta moto unawaka vile. Ina maana atachukua maji, watu wengi wanajua kwamba unazima moto kwa kutumia maji.
Kwa kutumia maji.
Ataenda kumwaga pale. Ndio ukimwaga unamkuta kaungua na nyumba ameunguza. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mtu anapaswa sasa kuelewa kwamba ikitokea vile ambavyo tumeona afanyeje. Anatakiwa kwanza, anatakiwa azime jiko. Kwa sababu ili moto wake unahitaji kuwe na joto, kuwe na chakula cha moto ambayo ni yale mafuta, lakini pia kuwe na hewa, na pale kuna eneo kuna hewa. Kwa hiyo ina maana akiwaka kama vile anatakiwa afunike pale juu, afunike, atafunika kwa mfuniko ule, au kama ana kifaa, kuna vifaa vya kufunikia hizi fire blanket, blanketi maalum kwa ajili ya kufunikia ambayo anafunika ili kuweza kuuzima moto. Lakini kama itatokea sasa, let's say kwa mfano kama ile hali ambayo tumeiona pale, moto hukufika, huyu tunamzungumzia mtu ambaye kauwai, kaukuta ndio umewaka kama vile. Lakini kama utachelewa katika ile hali, nilikuwa nazungumzia kuhusu fire blanket, angalia ile ni fire blanket kwa ajili ya kuweza kuzima, kufunika, unazima, unauzima ule moto. Sasa kwa mtu ambaye let's say anayo fire blanket, ina maana ni rahisi. Na hata ukiangalia pale utaona kwamba hauungui, unaona? Yaani hauungui, lakini kihali ya kawaida usingeweza mtu kukaa pale.
Hapo hapo katika fire blanket, yule ana fire blanket. Je, ni Watanzania wote wana fire blanket?
Sio kila mtu anayo, na ndio maana tunaelimishana sasa.
Ni kwa mtu ambaye hana.
Kwa mtu ambaye hana, anatakiwa atumie mfuniko.
Aha.
Ule mfuniko wa kufunikia mboga. Akishazima jiko anafunika, kwa sababu unachokifanya pale unaondoa oxygen katika moto. Moto ina maana unakuwa umezimika. Si umenielewa nafikiri hapo? Kwa hiyo unapokuwa na mfuniko, ile ni just demonstration kuonyesha watu jinsi ile fire blanket inavyofanya kazi na jinsi ya kuweza kuzima. Lakini ikitokea sasa wewe ndio umewaka unauona pale, huna fire blanket, usiangushe sufuria chini, kwa sababu ukiangusha sufuria chini unakuwa umeusambaza moto, na ndio watu wengi wanavyofanya hivyo. Unakuta mtu kaungua yani mwili mzima, kumbe alichokifanya alivyoona unawaka pale ndio anabeba ile analitupa chini.
Lakini mtu kuna mawili, huyu anaweza akatupa ile sufuria chini kwa makusudi, akiona kwamba nikitupa chini kwa kuwa nitakuwa nimeondosha katika moto wa gesi ama katika jiko pale, inaweza kuwa sababu ya kuzima. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inaweza kuwa katika harakati za kutaka kuweka huo mfuniko pale juu, ukawa umeangusha chini. Ama kuna mazingira mengine unaweza kukuta kwamba namna yalivyo siwezi kuthubutu kuchukua mfuniko nikasogelea nifike pale niweze kufunika.
Sawa sawa.
Mazingira mawili haya, nini ambacho kinaweza kufanyika?
Sikiliza nikwambie, unajua hivi vitu na ndio maana tunaelimishana. Moto ukiwa umeanza kuwaka kama vile, kama ukichelewa unapanda unaenda juu kabisa. Hiyo hatua hiyo inakuwa ni mbaya zaidi. Hawezi, kama una fire extinguisher unaweza ukatumia ukazima. Lakini umekurupuka kama vile ambavyo nimeonyesha, ina maana pale ni rahisi, una uwezo wa kufunika. Na watu kwa sababu unajua mtu anaogopa kwa sababu hajui. Lakini unapoanza kujua uoga unapungua. Yaani hivi vitu haviendagi sawa. Ukiona mtu anaogopa sana kupita kiasi, ina maana hajui sana. Lakini unapoanza kumuelimisha ule uoga, mimi nime practice hiyo issue, sio kwamba naongea tu. Nimefanya hivyo na nimewaelekeza watu wengi, na wengine wana follow kupitia mitandao ya kijamii wanajifunza. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba nimezungumzia pati ya mtu akikuta moto kama vile na tumeona. Lakini je, kwa mfano ule hujaukuta, umekuta umeshaunguza. Unajua moto ukiwaka vile unaunguza hadi mpira, ule mpira wa kwenye gesi.
Kwenye gesi.
Sasa moto ukawa unawaka kwenye mtungi, unatakiwa kufanyeje? Ndio nafikiri kuna mtu aliuliza hilo swali. Hauwezi kuzima kwa kutumia maji, hautozimika, sababu ni gesi ndio inatoka na moto ndio unawaka. Kwa unachotakiwa kufanya, kama unaweza kwenda kuzima, kufunga, kwa sababu ukifunga gesi na moto unazimika. Yaani iko hivyo. Lakini kama umeshindwa, Ndio tunawahimiza watu sasa wanunue vifaa vya kuzimia moto, kwa sababu faida ya kifaa cha kuzimia moto, distance, yani ule umbali.
Mfano hai mtungi ule ambao unawaka moto.
Yes, kama vile. Yes, kama vile moto unawaka ni rahisi tu.
Sasa pale nakwenda kufunga vipi? Sina fire blanket.
No, ndio maana nimekwambia kama situation kama ile hutaki kwenda kufunika, unatakiwa utumie fire extinguisher.
Ehe.
Pale ni gesi ndio inawaka.